Welcome back to ENNY MPOLE Show. Remember, it's a show which is upcoming one which is leading in Kenya right now. Kwa news ambazo zinatokea kwa dharura tunakuwa tunakuletea hapa hapa ndani ya show. Na leo ni habari zinatufikia ni kwamba kumbuka ya kwamba ni takriban ya mawiki 2 tangu mvua ianze kunyesha ama tangu tuanze kushuhudia mvua mingi ambayo inashuhudiwa nchini Kenya. Na saa hizi vile tunaongea hivi kunanyesha, ukiona hivi manzee kuna manyunyu, ukiangalia upande huu wangu wa nyuma utaona ni mvua tu peke yake ndio inatanda huku upande wangu wa nyuma. So tunakuwa tunashauri ya kwamba watu wanasema ya kwamba wakazi ambao wanakaa kando ya mito, wakazi wote wako karibu na mito, manze wanaathirika sana hii mafuriko, wanaathirika sana hii mvua. Manze tunashauri ya kwamba kamwe unakaa karibu na mito manze, wanasema ya kwamba uhame. Wanasema usiposipauva utachenga ukuta. Ndio maana leo tuko hapa kuhatarisha maisha yako, isifike pale ndio ukasema ya kwamba ningelijua ningelifanya. So sasa ni wakati wako wa kuhama. Usiangalie nyumba juu ya pesa kidogo, usiangalie nyumba ama juu ni kubwa, usiangalie ama uzuri wa nyumba. Mase tuangalie maisha yetu, maisha yetu ni uzuri sana. Na habari nyingine ambayo inanifikia ni kwamba gavana wa kaunti ya Nairobi Bwana Johnson Sakaja ambaye amejitolea kisatiti akaenda kuangalia watu wa Mathare ambao wameathirika kwa mafuriko, lakini bila shaka wakazi wanamshukuru, wana pongezi ama pongezi kwa gavana kwa kazi ambayo anafanya. Na pia tunasema ya kwamba Eric Omondi ambaye pia amejitolea kusaidia wakazi wa Mathare na pia wakazi wa Kiambu County, yani pale OJ amejitolea kwenda kuwasaidia pia, wanampongeza, wanajisatiti kwa pongezi ama kongole kwa Eric Omondi kwa mambo ambayo anatufanyia nchini Kenya. Na pia siku ya leo nimeona bwana naibu wa rais Rigathi Gachagua pia ameenda Mathare, na tunangojea naye mazuri yapi ambaye anaenda kututumbuiza huko ama anaenda kuambia wakazi wa Mathare ama watasaidika vipi. Na pia habari ambayo inanifikia ni kwamba kaunti ya Nairobi imetoa pesa ama pesa za watu ambao wameathirika kwa ajili ya mafuriko. Hatujui inaitwa disaster. So hatujui hizi pesa zimefika kwa kaunti yetu ama imefika kwa eneo bunge letu ama hapana, lakini wakazi wanasema, fununu zinasema ya kwamba kunazo zimetoka. So kama uko pale unanitazama, kumbuka kwamba ni ENNY MPOLE Show, na tutakuwa tunakuletea, tutakuwa tunachimbua ndani, tunaangalia vile mambo iko na tunakuletea, tunakupanulia pale pale. Na kama uko na news yoyote, kama uko na habari yoyote, namba ya simu iko pale chini, utaipata pale pale chini ya ENNY MPOLE Show. Maze, tukutane, tushikane mkono, mambo ikuwe nywelelelele au.